Sasa nakutana na Profesa Walibora ambaye ni mwandishi mahiri hapa katika Afrika Mashariki, mwandishi wa kazi za fasihi za Kiswahili pamoja na Kiingereza. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wadhamini na waandaaji, alikuwa katika kamati andalizi ya mkutano huu wa Chaukidu hapa jijini Nairobi. Profesa Walibora, una maoni gani, una maneno gani ya kusema kuhusiana na mkutano, kongamano hili kwa ujumla?
Nimehudhuria makongamano mengi ughaibuni na nyumbani, na hili ambalo tumekuwa nalo la Chaukidu la kwanza nyumbani tangu chama hiki kimeundwa, na mimi nilikuwa rais wa kwanza wa chama cha Chaukidu.
Aha. Ndio, naam.
Hili limekuwa la aina yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa makongamano ambayo nitayakumbuka mpaka siku yangu ya kufa.
Sasa. Aha, asante sana. Umegusia kitu ambacho kama ulivyosema wewe ni rais wa kwanza wa Chaukidu. Pale ilipoanzishwa rasmi ulichaguliwa kuwa rais wa kwanza. Na baada ya hapo ukavusha kijiti kwa mtu mwingine. Vipi unaona Chaukidu imepiga hatua gani tangu pale ulipoanzia na mpaka hapa ilipo? Unadhani imepiga hatua gani kubwa ambazo unadhani unapaswa kuzizungumzia kidogo?
Wakati tunachaguliwa kuongoza Chaukidu, kilikuwa chama ambacho ndo mwanzo kinazaliwa kama kitoto kichekechea.
Aha. Naam.
Lakini baada ya Profesa Lioba Moshi kuchukua awamu ya pili ya uongozi wa chama na sasa hivi tuna Profesa Mahiri Mwita, tumepiga hatua kubwa.
Aha. Naam.
Mfano mzuri sana wa hizi hatua tulizopiga ni kwamba sasa watu wengi duniani wanajua Chaukidu.
Naam.
Ukienda mtandaoni, tovuti ile, watu wengi wanaiona na hata ili swali ambalo watu huuliza Chaukidu ni nini ni swali zuri, manake kule kuuliza kunaonyesha kwamba watu wana hamu ya kutaka kujua kitu hiki, na kama walikuwa hawaulizi tungekuwa tuna wasiwasi.
Aha. Aha. Naam.
Alafu kongamano lililokuwa Marekani ambalo aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi alikuwa ndo mgeni rasmi, lilikuwa ni mojawapo vile vilele vikuu vya maendeleo ya Chaukidu.
Naam. Naam.
Nakumbuka kwamba nilihusika mimi
Katika mchakato mzima wa kuandaa.
katika mchakato mzima hasa wa kuiandaa hotuba ya rais mstaafu.
Aha.
Tulihusika wengi, lakini na mimi nilikuwa katika wale waliokuwa wanapiga msasa ruwaza ya kwanza ya hotuba ya Rais Ali Hassan Mwinyi, ingawa sikuhudhuria kongamano kwa sababu ya majukumu nilionayo huku Kenya.
Aha. Aha.
Lakini sasa hayo yamefanyika ughaibuni. Kongamano hili ambalo limefanyika Afrika nyumbani, katika kitovu chenyewe cha Kiswahili, hili linaleta furaha nyingi kwetu.
Katika kitovu cha Kiswahili. Naam.
Tumefurahi hadi ya kufurahi,
Profesa Walibora, nashukuru sana, na kama ulivyozungumza Chaukidu inapiga hatua kila uchao uchwao, na pengine mpaka kufikia miaka mingine michache ijayo tutaweza kuwakutanisha Waswahili wote, pengine hata si hapa tu, lakini katika nchi nyingine na mabara mengine hapa duniani.
na tunatazamia kwamba kongamano litakaloandaliwa mwakani Dar es Salaam litakuwa na mafanikio hata zaidi ya hili.
Aha.
Na nafikiria ikiwa watahudhuria wananchi wa kawaida ambao ndio wasemaji hasa wa lugha.
Aha. Sawa sawa.
Nakumbuka ulizungumza wewe katika hotuba yako ukasema wataalamu wanahodhi Kiswahili, wanafikiri ni mali yao.
Aha.
Si mali ya wataalamu, na hiki chama si chama cha wataalamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukiwa na washiriki ambao watu wa kawaida, labda wachuuzi ama watu wanaosukuma mkokoteni, madereva daladala, waje wahudhurie,
Sawa.
basi tutakuwa tumepiga hatua zaidi.
Basi umegusa jambo jema, na nipende tu kushukuru sana kwa maoni yako hayo na kutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Fahari yangu, asante sana.
Asante, kwaheri.
Jua ni moto, tena ni mwangaza ya dunia. Jua, maji, mwezi, nyota, upepo na udongo ni uzima wa binadamu. Nadine.
Unapenda.